Na wilaya ya Ubungo. Leo hii tupo hapa katika Magufuli basi stendi, tumekuja kuzindua miradi ambayo inawagusa vijana, miradi ambayo inawagusa kina mama, lakini pia inawagusa yale makundi maalum matatu. Kwa maana vijana wameweza kupata mkopo wa bajaji 10, lakini leo hii kama manispaa wakawapa umuhimu, wakawapa priority ya kuzinduliwa na kukabidhiwa bajaji hizo na Mwenge wa Uhuru. Lakini tunaona kabisa kwamba Mwenge wa Uhuru umekuja na ujumbe mzito sana ambao mwaka huu tunaona kabisa kwamba nchi yetu inaenda katika mpango wa sensa, na mwenge wetu na sensa unasema kwamba sensa ni mpango wa msingi wa maendeleo, shiriki kuhesabiwa. Kwa hiyo na sisi kama Umoja wa Vijana au mimi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana nahamasisha na kuwakumbusha wananchi, vijana wenzangu na raia wote wa Tanzania kwamba zoezi la kuhesabiwa lina mantiki kubwa sana katika nchi yetu, kwa maana unapoenda kuhesabiwa tukajulikana idadi yetu, basi hata nchi inakuwa inajipanga kutuhudumia kutokana na idadi tuliyokuwa nayo. Kama mahospitali yaongezwe, kama mashule yaongezwe na mambo mengine kadhaa wa kadha, miundombinu pamoja na huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefurahi, tumepokea mwenge wetu wa uhuru, tunaufurahia kabisa na tunaukimbiza kwa nguvu zote. Tunasema kwamba Mwenge wa Uhuru utadumu katika wilaya ya Ubungo kwa amani na upendo, lakini pia tutaweza kubeba ile dhana ya Mwalimu Nyerere ambayo alikuwa anasema kwamba Mwenge wa Uhuru unapokuja unatumulikia kuondoa umaskini, kuondoa chuki, lakini pia unawaunganisha watu. Kwa hiyo umetujengea taswira nzuri sana. Tumeona leo asubuhi tumekutana na wilaya jirani, wilaya ya Kinondoni, tumekabidhiana mwenge kwa upendo, na kesho tutakabidhi mwenge huu katika halmashauri ya jiji la Ilala asubuhi mapema kabisa. Pia upendo na mshikamano utakuwepo. Insha Allah, niwatakie heri njema. Tumepokea mwenge na tutaukimbiza. Sensa ni msingi wa mpango wa maendeleo, shiriki kuhesabiwa, na sisi tumejitoa kuhesabiwa. Asante sana,
Asante, asante. Ubungo yetu.
fahari yetu.